Matokeo ya mchezo kwamba hatimaye Yanga amekubali kichapo dhidi ya Ihefu. Kwanza wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Simba.
Shabiki wa Simba. Kitendo ambacho Ihefu amekifanya dhidi ya Yanga, wewe kama shabiki wa Simba umekipokea vipi?
Mimi kimenifurahisha sana kwa sababu washani pointi ya pointi 7 na pointi 5 na wananidai mimi. Nimefurahi sana sana, wamenifurahisha kiufupi yani.
Kitendo ambacho kimetokea kwamba ulivyotoka nyumbani ulitarajia kwamba leo Yanga anafungwa?
Tulijua wao watashinda kwa sababu ni timu ndogo. Ushanielewa? Kwa tulijua moja kwa moja watapata nini matokeo, lakini walichotegemea sicho. Ihefu wamefanya kazi nzuri, wamefunga, wametufurahisha kiufupi yani.
Unahisi Yanga walizidiwa nini dhidi ya Ihefu?
Yanga walizidiwa sehemu padogo sana. Kipindi cha kwanza walicheza vizuri, ila kipindi cha pili ndo wamefeli, hesabu zilikuwa nyingi. Mwisho wa siku hesabu zimwagharimu, wamepoteana.
Kwa maana kocha Nabi ndio mipango yake imeishia pale.
Mipango ndio imeishia pale.
Amekuzidi pointi ngapi umesema?
Amenizidi mpaka sasa hivi ananidai mimi pointi 5.
Kwenye ligi unaonaje kwamba utakwenda kuchukua au ndio unamzidi kumkubali?
Kombe bado halina mwenyewe mpaka dakika hii. Uwezo wa kuchukua kombe upo kwa timu yoyote, Azam, Simba au na Yanga, wote atachukua kombe.
Salamu yako ni nini kwa wala miongo?
Salamu yangu nawasalimia sana na Simba, nawapenda Simba, nguvu moja.
So far tumekosa pointi 3, nashukuru Mungu, ni jambo la kawaida katika mpira.
Kitu gani ambacho unahisi Ihefu wazidi mpaka kuweza kukubali ama kuruhusu kichapo cha goli mbili kwa goli moja?
Kitu kilikuwa ni vitu vya kawaida tu kwa sababu kimchezo wametutawala, kitazama ball position wametutawala kwa asilimia kubwa, wamemiliki mpira. Tumekuwa hatuko vizuri katika wachezaji mmoja mmoja, tukifika ndani ya nje ya box pale tumekuwa tumekosa utulivu. Ndio hicho kitu ambacho kimewafanya Ihefu leo kupata matokeo. Wakifika ndani ya box wamekuwa na utulivu, wamekuwa wakilenga goli, mechi walikamia, na kama unavyojua Yanga ni timu kubwa. Kwa hiyo timu zikicheza kama klabu kubwa ya Young Africans ikicheza na timu ndogo kama Ihefu, japokuwa ni timu ambayo inashiriki NBC Premier League, lakini ukiangalia katika msimamo ni timu ambayo inashika mkia, ambayo ni timu ambayo inatoka kushuka daraja. Ukiangalia pia wamejituma kwa kupata pointi 3 na kuivunja unbeaten, ndio kitu ambacho wamejituma. Kwa hiyo wametumia nguvu kubwa, wamepata matokeo, bahati ilikuwa upande wao, ndio mpira.
Wananchi mnaonekana kama vile baridi baridi hivi, yani design kama vile hamna amani, hamna furaha, mmekunjamana kunjamana, tujazoea kuona hivi. Na maana kwamba matokeo hayo hamjalizishwa nayo au hamjatarajia kwamba huenda mkafungwa?
Kwa upande wangu sikutarajia kama tutaweza tukafungwa na tukapoteza mechi ya leo. Kuna mechi ambazo nilikuwa nimetarajia ambayo Yanga anaweza ikapoteza, lakini tulijituma, tulionyesha nguvu kubwa, energy ya kutosha, tukapata matokeo. So far Babu Kaja alikuwa mzuri sana leo, alikuwa good ndani ya kiwanja, position ilikuwa nzuri kwake, utulivu alikuwa nao, pasi alizokuwa anapiga za mwisho, lakini utulivu wa mastreka wetu umekuwa ni mdogo sana. Ila ndo mchezo ulivyo na ndo hivyo, ukifungwa lazima umie. Mimi kama shabiki wa Yanga nimeumia kwa kiasi chake nimeumia, japokuwa ni hali ya mchezo, kuna matokeo matatu: kufunga, kushinda, kufungwa na kusale. Leo tumefungwa, so good, tunajipanga kwa mechi nyingine na imani tutafanya vizuri timu.